Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi farada alaina ta'alluma shara'i'il Islam wa ma'rifata sahihil mu'amalati wa fasidiha li ta'rifil halal wal haram, وجعل مال من علم ذلك وعمل به الخلود في دار السلام، وجعل مصير من خالفه وعصاه دار الانتقام. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له المنان بالنعم الجسام، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله رحمة للأنام، وعلى آله وصحبه البررة الكرام. أما بعد، إخوة الإيمان، أما بعد kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma kiongozi wa umma mwalimu wetu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Katika darsa iliyopita ya kuhusiana na zakati alfitri niliweza kuacha maswali aina mbili. Swali la aina ya kwanza, je, kile kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake kinafaa kutolewa zakati alfitri? Swali la pili, je, ikiwa mtu ulishindwa kutoa zakati alfitri katika wakati ambao uliopangwa kisheria, je, unalazimika kuja kuilipa zakati alfitri? Haya ni maswali aina mbili ambayo niliyawacha katika darsa ambayo iliyopita. Nipo hapa kwa ajili ya kuyajibu maswali haya insha Allahu Taala. Tukianza na swali la kwanza, je, inafaa kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake kutolewa zakatul fitri? Naam. Zakatul fitri anil janin, zaka ya fitri kuhusiana na kijusi ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake. Najua Kiswahili kinawapiga chenga, lakini kile kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake bado hajafikia kuitwa jina la mtoto. Kiswahili safi anaitwa kijusi na Kiarabu anaitwa aljanin, bado hajafikia kuitwa mtoto. Sasa je, kiumbe hiki kinafaa kutolewa zakatul fitri? La tajibu zakatul fitri anil janini fi batni ummihi, hailazimiki kutolewa zakatul fitri kile kijusi ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake au kile kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake. Wa hadha biittifaqi almadhahib alfiqhiyyati alarba'ati, na haya ndiyo makubaliano ya madhehebu ya fikihi aina nne, ya kwamba kijusi kilichopo ndani ya tumbo la mama yake ambacho hakijazaliwa haifai kutolewa zakatu alfitri. Nenda kwenye kitabu Hashiatu Ibni Abidin, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 361. Wa fil majmu'i lin-Nawawi, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 139. Nenda kwenye kitabu Kishafu al-Qina'i lilbahuti, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 249. Wa hukiya fihi al-ijma', na imepokewa katika jambo hilo makubaliano ya maulama. Qala Ibn al-Mundhir, amesema mwanachuoni Ibn al-Mundhir, ajma'u ulamaa, wamekubaliana wanavyuoni, wamekubaliana maulama ala alla zakata ala aljanini fi batni ummihi, ya kwamba haifai kutolewa zakati alfitri kile kijusi ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake. Maulama wamekubaliana hivyo, kiumbe ambacho bado kipo ndani ya tumbo la mama yake hakijazaliwa haifai kutolewa zakatu alfitri.
Wa kana Ibn Hanbali yuhibbuhu, na alikuwa mwanachuoni Ahmad ibn Hanbal katika hawa maimamu wangapi? Wanne. Kuna nani wa kwanza? Imamu Malik, Imamu Shafi'i, Imamu Abu Hanifa, kisha kuna Imamu Ahmad ibn Hanbal. Sasa katika hawa wanne, huyu mmoja huyu ambaye ni Ahmad ibn Hanbal, yeye alikuwa ili jambo akilipenda, ya kwamba mke wake anapokuwa ni mjamzito na imefika mahala kutolewa watoto wake zakatul fitri, yeye alikuwa akimtolea yule mtoto ambaye yuko wapi? Ndani ya tumbo la mama yake. Yani hilo jambo alikuwa akipenda kulifanya. Wala yujibuhu, na lakini alikuwa hamlazimishi yoyote kulifanya hilo jambo. Tumeelewana wapenzi katika imani? Yeye alikuwa akilipenda kulifanya kwa familia yake, lakini yeye hamlazimishi yoyote kinyume na familia yake alifanye hilo jambo. Kwa hiyo twarudi pale pale, maimamu wenzake watatu na yeye pia wameafikiana hafai kutolewa zakatul fitri yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake, lakini yeye alikuwa akipenda kumtolea zakatul fitri aliyopo ndani ya tumbo la mama yake, lakini hamlazimishi yoyote kulifanya jambo hilo. Maneno haya utayapata kwenye kitabu Al-Ijma'u Libni al-Mundhir, ukurasa ni wa 47. Al-adillatu, tuangalie dalili. Awalan min as-sunnati, kwanza ni kupitia maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. An Ibn Umar radhiyallahu anhuma qala, kutoka kwa Abdullah mtoto wa Umar, radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee mtoto na baba yake, amesema faradha Rasulullahi zakata al-fitri, amefaradhisha Mtume wa Mwenyezi Mungu zaka ya fitri, ya kwamba ameweka ni lazima Mtume wa Mwenyezi Mungu kutoa zakati alfitri, swa'an min tamrin, pishi moja kutokamana na tende. Narudia tena, tende wakati huo ilikuwa ni chakula kinatumika, kwa wakati wa sasa ni matunda watu wanakula. Sidhani kama unaweza kumwona Muislamu katika siku za Ramadhan katika futari alizoziweka pale, mojawapo katika zile futari uone kuna kisahani cha tende kimewekwa pale, sidhani. Bali tende ile inafahamika, watu huwa wanasubiri ile wakati ukishaingia ili wafungue, sio ndio utamkuta mtu ana tende tatu, yule ana tende tano. Lakini baada ya hapo akishaingia nyumbani kwake, pleti anayowekewa ya chakula huwezi kuona nini? Tende. Kwa hiyo kwa wakati huu sasa huwezi kumpelekea Muislamu mwenzako kilo 2.5 za tende umwambie hii ndio zakati alfitr, hiyo haiwezekani. Au sa'an min sha'ir, au pishi moja kutokamana na ngano. Ngano inafahamika mpaka leo inafanya nini? Inatumika, unaweza kutoa zakati alfitr. Ala alabdi wal hurr, zakati alfitr ni lazima juu ya mtumwa na yule ambaye yupo huru ambaye si mtumwa. Wadhakari wal untha, na mwanamume na mwanamke. Wasaghiri wal kabiri min almuslimin, na yule ambaye ni mtoto na yule ambaye ni mkubwa kutokamana na Waislamu, wote hawa wanatoa zakatu alfitri. Hadithi hii ni sahih, kaipokea Imamu al-Bukhari kwa nambari 1503, Muslim kaipokea kwa nambari 986. Wajhu dalala, tuangalie mwongozo wa dalili. Hii hadithi yahusishwa vipi na kile kijusi au kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake ambacho hakifai kutolewa nini? Zakatul fitr. Awalan, tuangalie anna alhaditha, hakika ya hii hadithi yadullu ala anna zakata alfitri, inatupa dalili na mwongozo ya kwamba hii zaka ya fitri tajibu ala saghiri, inamlazimu mtoto mdogo, inamlazimu mtoto mdogo. Waljaninu fi batni ummihi, na kile kijusi kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo la mama yake, la yasduku alayhi ismu saghiri, haliwezi kuswadikika Kwenye kile kiumbe jina la mtoto. Alo, mnielewa? Yule mtoto ambaye yuko ndani ya tumbo kisheria hufai kumuita mtoto, ndio maana Kiarabu unamuita nini? Janin. Kwa lugha ya Kiswahili tunamuita kijusi. Ya jamaa, kuna mjusi na kijusi. Mjusi ni yule watu wanaita mjusi kafiri. Usije ukasema shekhe, mbona mtoto ambandika jina la mjusi kafiri? Aa, yule ambaye anayetembea kwenye kuta ikiwa kuna mwangaza wa taa, yule anaitwa mjusi kafiri. Tumeelewana? Lakini kile kilichopo ndani ya tumbo kinaitwa kijusi. Maana yake bado ni kiumbe, akijafika kuitwa mtoto. Sasa zakatul fitri inatolewa kwa mtoto, na huyu ambaye yuko ndani ya tumbo la mama yake hajafika kuitwa jina la mtoto, bado tunamuita janin, tunamuita kijusi. La lughatan wala urfa, haitwi kilugha mtoto wala kwa kutambulika mtoto, bado anaitwa ni kijusi. Lakini ikiwa hatujui Kiswahili, ndio pale hata ukienda kule hospitali, sio huwa unaulizaje? Vipi mtoto wa mke wangu amekaa vipi? Bado hajawa mtoto, lakini wamuuliza daktari, vipi mtoto wa alobebwa na mke wangu kakaa vipi, wakati anafanywa scanning, sio? Bado hajawa mtoto, lakini sisi kwa vile hatujui jina la kile kiumbe chaitwaje, ndio maana tumembandika jina la mtoto. Kwa hiyo sheria haimtambui kama ni mtoto, sheria inamtambua ni janin, bado ni kijusi. Na kama ni kijusi hajawa kuitwa mtoto, basi hata zakatul fitri kwake sio lazima atolewe. Alo, mmenielewa mpaka hapo eh? Naam. Nenda kwenye Fathul Bari Ibn Hajari, kitabu nambari 3 ukurasa 369, au maneno utayapata. Thania, tukienda kwenye mwongozo wa pili katika hilo jambo, anna aljanina, hakika ya kile kijusi au kiumbe ambacho kipo ndani ya tumbo, la yathbutu lahu ahkamu dunya, bado hakija thubutu kupewa zile hukumu za duniani. Bado kipo tumboni, hakiwezi kupewa hukumu za wapi? Duniani. Hakijafika duniani bado. Vipi tutakipa hukumu za wapi? Duniani. Haiwezekani. Illa fil irthi, isipokuwa katika upande wa mirathi. Katika upande wa mambo ya mirathi kile kijusi kinafahamika. Walwasiyati, na katika upande wa wasia ulioachwa na yule marehemu ambaye ndiye mwenye kile kijusi ambacho kipo tumboni kwa mke wake, pengine kuna wasia ameuandika, pia vile vile kile kijusi kinaingia kwenye huo wasia hata kama bado hakijazaliwa. Lakini hapa anasema bisharti khurujihi hayya, kwa sharti kile kijusi kikitoka kiwe hai, ndiyo kitakuwa kimeingizwa kwenye mirathi na ndiyo kitakuwa kinaweza kuingizwa kwenye wasia. Lakini ikiwa bado kipo ndani ya tumbo, hakina uwezo huo bado. Alo, mmenielewa Kiswahili hapo eh? Mumenifahamu ya jamaa? Aiyo. Nenda kwenye kitabu Al-Mughni Ibn Qudama, kitabu nambari 3 ukurasa 99. Wa fi Kishafi al-Qina'i lilBahuti, kitabu nambari 2 ukurasa ni wa 249. Thalithan, tukienda mwongozo wa tatu katika hilo jambo, anna alhamla ghairu muhaqqaqi, hakika ile mimba iliyobebwa na yule mama hakuna uhakikisho ya kwamba huyu mtoto atazaliwa salama. Ni wangapi wamezaliwa washakufa? Si ni wengi? Kuna wengine hata hawafikii kuzaliwa, huwa mimba inafanya nini? Inaharibika na inatoka. Sasa kiumbe kilichobebwa hakuna huo uhakika, wala yurafu hayatuhu, na wala hayafahamiki maisha yake, uhai wake pia haufahamiki. Ina maana ni mpaka pale kiumbe kile kikishafanya nini? Kikitoka. Wakati huo sasa kila mmoja ana furaha, mama huko analia, watu wanacheka. Tuelewana vizuri Sheikh? Naam. Wakati huo hukumu ndio itafanya nini? Itatekelezeka. Kwa maana hiyo, nisikilize vizuri. Kwa maana hiyo, leo ni tarehe 29 katika mwezi wa Ramadhani. Tunatarajia kuangalia nini? Mwezi. Sawa? Kwa mfano sasa tumemaliza swalati al-maghrib, tumetoka tuangalia mwezi.
Mara tukifanya hivi, mwezi ndio ule pale, na mke wako huku nyumbani waambiwa, Shekhe, mabruk, umepata mtoto wa kiume au wa kike, wasema alhamdulillah. Yule mtoto anatolewa zakati alfitri, atolewe zakati alfitri? Anatolewa zakati alfitri kwa sababu muda wa zakati alfitri haujamalizika wa kuitoa zakati alfitri.
Lazima atatoa hiyo.
Aiwa. Na hata kama mfano amezaliwa baada salati alfajr, maadamu hatuja swali Idi, kile kiumbe kinatolewa nini? Zakati alfitri, kwa sababu amezaliwa ndani ya wakati wa zakati alfitr. Naam. Nenda kwenye kitabu Fathul Bari Libni Hajari, kitabu nambari 3, kurasa 369. Tunakwenda kwenye swali letu la pili. Je, mathalan ikiwa mimi nimeshindwa kutoa zakati alfitri mpaka muda wa zakati alfitri umefanya nini? Umemalizika. Je, mimi nalazimika kuja kuilipa zakati alfitri? Maana sasa hivi ukiangalia wanawake wengi wanawapeleka mbio waume zao kuhusiana na nguo za sikukuu, sio? Ni kweli si kweli? Sasa hivi majumba hayakaliki. Ukikaa tu waambiwa mtoto fulani, si unajua hajapata. Sasa yule akivaa, huyu asipovaa, si atajihisi mnyonge. Sasa ukiangalia baba amekosa nini? Amani ndani ya nyumba. Anachofikiria kikubwa ni nguo za Idi, wala afikirii zakatul fitri, Sheikh. Na mimi kwa umbea umbea wangu nimefanya upelelezi kidogo, nguo ya mtoto wa kike tena kile kidogo kabisa shekhe, saini 7,000. 7,000 shekhe. Kwa sababu mtoto yule ukimnunulia nguo tofauti na zile ambazo za 7,000 wenzake wamenunuliwa ni vita, na wala yaweza isivaliwe, kwa sababu watu wanakwenda na zile nguo zilizotoka mwaka huo. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Watu wametuweza shekhe. Kwa hiyo tunaangalia, je, inafaa kulipa zakati alfitr? Qada'u sadaqati alfitr, tunaangalia kulipa zaka ya fitr. Anasema man lam yukhrij sadaqata alfitri fi waqtiha. Nisikilize vizuri hapo. Yule ambaye hakutoa zaka ya fitri katika wakati wake, akharajaha qada'an, atakuja kuitoa kwa kuilipa. Atakuja kuitoa kwa kuilipa. Wa hadha madhhabu aljumhur, haya ndiyo madhehebu ya maulama, sio mimi, mimi na nukuu. Sawa shekhe? Kwa hiyo ina maana kama mwaka jana shekhe hukutoa zakati alfitr, bado una deni watakiwa ulilipe. Mwaka huu nao umeingia, wang'ang'ana tu na nguo zaidi wewe na kutayarisha ya kwamba watu wale biriani siku ya Idi, umesahau zakati alfitr, una deni wadaiwa la zakati alfitr.
Deni ya Mwenyezi Mungu.
Naam. Na hayo ni madhehebu ya Almalikia wa Shafiia wal Hanabila. Watu wengi huwa wanajitegemeza kwa Imamu Shafii kwa sababu wanasema Imamu Shafii huwa anafanya mambo rahisi rahisi kidogo, sio? Wanajitegemeza kwa Imamu Shafii. Hata Imamu Shafii anasema ya kwamba unatakiwa uilipe kama ukutoa zakati alfitr. Nenda kwenye kitabu Minahul Jalili, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 107. Nenda kwenye kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 6, ukurasa ni 142. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qina'i lilbahuti, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 252. Wadhalika lilaati, na hilo la kulazimika ailipe zakati alfitri ni kwa sababu ya hizi zinazofuata. Sasa nisikilize vizuri. Awalan, sababu ya kwanza, anna zakata alfitri, hakika ya ile zaka ya fitri, haqqun mali, ni haki ya mali, wajaba alaihi, analazimika juu yake kuitekeleza. Ni haki ya nini? Ya mali. Ukiamua kutoa chakula, chakula kile si umetumia pesa? Ukiamua kutoa pesa, ni pesa si umeitafuta? Hiyo ni haki ya mali, imelazimika juu yako.
Faman lam yuaddiha hata kharaja waktuha, yule ambaye hatoitekeleza, hatoitoa zakatul fitri mpaka wakati wake umepita, faqad wajabat fi dhimmatihi, hakika imewajibika kwenye dhima yake, wa malihi, na mali yake, liman hiya lahu, kwa yule ambaye itakuwa anamuhusu. Ikiwa ukumtolea mke wako, ukumtolea mtoto wako, basi ina maana wale watu wanakuhusu, si ndio? Wewe si ndio unawaangalia? Imewajibika hilo deni juu yako, watakiwa ufanye nini? Ulilipe. Fala yasqutu anhu bifawati waktihi kaddain, wala haiwezi kupotea hiyo haki eti kwa sababu wakati wake umefanya nini? Umepita. Hiyo inakuwa ni kama mfano wa deni unalodaiwa. Kama wadaiwa mzee, ukaweka ya kwamba mimi mwisho wa mwezi nitalipa deni, mwisho wa mwezi umefika, hujapata kumlipa yule jamaa deni lake, ina maana kama wakati umekwisha hufai tena kumlipa yule bwana. Atafanya nini? Atakusubiria, atakwambia shekhe, inshallah basi jitahidi tarehe 15 inshallah. Si ni kweli? Naam. Kaangalie kitabu Al-Majmu'u lin-Nawawi, kitabu nambari 6, ukurasa ni wa 126. Thania, sababu ya pili, anna zakata alfitri, hakika ya zaka ya fitri ibadatu, ni ibada. Nani asiyejua zakati alfitri ni ibada? Ni ibada. Ikiwa ni amri imetoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, bila shaka ni nini? Ni ibada, unatakiwa uitekeleze. Kwa hiyo sababu ya pili, zakati alfitri ni ibada. Falam tasqutu bi khuruji alwaqti, wala haiwezi kuanguka na kupotea kwa sababu ya wakati wake kupita. Kasalati, kama mfano wa swala. Leo umechelewa wewe mpaka wakati wa swala umefanya nini? Wa dhuhuri umetoka. Je, wakati wa dhuhuri kutoka ina maana ufai kuziswali rakaa 4 za dhuhuri? Lazima utaziswali qadaan, kwa kuzilipa. Ni kweli si kweli? Na usipoziswali sina maana ni deni lipo. Kwa hiyo haina maana zakati fitri kutoka wakati wake kwa sababu hukuitekeleza, basi ina maana na hiyo imeyoyoma, imeenda na maji. Hapana, deni liko pale pale kwenye shingo yako, atakiwa uje ulilipe. Nenda kwenye kitabu Kashaful Qina'i lilBahuti, kitabu nambari 2, ukurasa ni wa 252. Thalithan, sababu ya tatu, anna almaqsuda fi zakati alfitri, hakika ya lengo na makusudio katika zaka ya fitri, saddul khallati, ni kujaribu kuziba ile mianya, au ni kwa ajili ya kuwasaidia wale wasiojiweza. Wa huwa hasilun fi kulli alwaqti, na jambo hili linaendelea kila wakati. Ina maana baada ya kumalizika muda wa kutoa zakatul fitri, maskini wameisha, mafukara wameisha, wanaohitaji wameisha, bado wako pale pale. Maadamu bado wako pale pale, basi watakiwa uitoe zakatul fitri kama kulipa deni na uwape wale wahusika wanaostahiki kulipiwa lile deni. Tumeelewana Kiswahili hapo ya jamaa? Nenda kwenye kitabu Mawahibul Jalil, kitabu nambari 3, kurasa 272. Rabian, sababu ya nne, tukomee hapa insha Allah. Anna alqadaa, hakika ya jambo la kulipa, min khawasil wajibi, ni miongoni mwa mambo maalumu ya lazima. Wa sadaqatul fitri wajibatun, na hii zaka ya fitri ni lazima. Ama umeona sehemu zakatul fitri ni sunna? Ushawahi kumsikia mwanachuoni akikwambia zakatul fitri sunna? Hakuna. Au zakatul fitri mustahabu? Hakuna. Kwa hiyo zakatul fitri ni lazima, na kama ni lazima, hilo ni deni. Kama hujaitekeleza lazima uje ufanye nini? Uitekeleze. Kaangalie kitabu Mawahibul Jalili, kitabu nambari 3, kurasa 272. Wapenzi katika imani, hapa ndo itakuwa mwisho wa darasa zetu katika upande wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Leo ni tarehe 29, tunatarajia kuangalia mwezi insha Allah. Mwezi kama utaonekana, basi insha Allah kesho itakuwa ndiyo tarehe 1 katika mwezi wa Shawwal, ambapo itakuwa ni siku ya Eid. Lakini usipoonekana katika leo 29, tutafata maagizo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, Tukamilishe siku 30, kisha tutakuwa siku inayofuata ni ya Eid, watu kwa ajili ya kusherehekea Eid. Napenda kutoa maswali kama matatu inshallah kwa wale ambao watakuwa na maswali ndani ya mada ambayo nimeizungumza inshallah. Naam. Naam, mzee wangu anasema zakatul fitr unapokuwa umeitoa, mashallah, saumu yako inakwenda amama Allah. Lakini ikiwa bado hujaitoa, ipo katika anga, bado inalegalega, na mimi sina uwezo wa kulipa zakatul fitr kwa wakati huo. Je, ile saumu yangu yaenda kwa Allah wakati Allah ananijua habari yangu ilivyo, ama itakuwa bado iko pale kwenye anga mpaka deni lile liweze kulipwa? Swali limeenda shule, sio? Mashaallah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndiye anafahamu yaliyopo ndani ya nafsi zetu. Sisi hatufahamu yaliyopo ndani ya nafsi yake. Tumeelewana vizuri? Sasa basi, kulingana na kwamba hili ni deni, watakiwa ulilipe. Sawa Sheikh? Mathalan, ukija ukipata uwezo ukilipa, basi moja kwa moja habari yako imemalizika. Lakini lau itakuwa umekosa uwezo, utarudi kwenye aya ya Mwenyezi Mungu, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha. Wewe ushasamehewa wakati huo kwa sababu hukuwa na uwezo wa kuja kulilipa lile deni. Yaani kwa ufupi, deni lako ambalo linahusiana wewe na Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu lipo katika himaya yake yeye.
Neema yake ni mingi.
Akitaka anakusamehe, akitaka akusamehe. Tumeelewana vizuri? Kwa sababu gani? Ukija ukiangalia kwenye aya ya kuhusiana na mambo ya shirki, inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Angalia hapo, hakika ya Mwenyezi Mungu hamsamehi mwenye kumshirikisha. Yupi? Yule ambaye atamshirikisha Allah kwenye uhai wake, akapata uwezo wa kutubia na asitubie, akafa aliyakuwa ni mshirikina, huyu ni jikoni milele mzee. Lakini yule ambaye aliyegundua kwamba nimemkosea Mungu na yuko kwenye wakati wa kutubia akatubia, Allah anamsamehe. Umenielewa? Sasa kinyume na dhambi la ushirikina, Allah kuna madhambi anayasamehe anapotaka mwenyewe. Kwa hiyo unaweza kulifanya lile dhambi kinyume na ushirikina, Allah yeye mwenyewe akakusamehe bila hata wewe kutubia. Umenielewa mpaka hapo sasa?
Umeelewa? Sasa moja tu nabaki kidogo, hata kiswali moja tu, sababu najua vile wewe nasema hata neema ya Mungu, hata siri ya Mungu, hata wewe ni sheikh hakukuwa na wewe, lakini siri ya Mungu ni yeye peke yake tu, yeye ndio najua vile nafanya.
Naam. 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 Ndio anajua Allah. Naam.
Lakini kitu moja sasa, kama leo nachelewa kabla Ramadhani nyingine naweza toa ama atoi? Hapo tu mimi nauliza.
Yaani kama mfano Ramadhani hii umeshindwa kutoa, Ramadhani ijayo imefika, je, nitatoa kwa ajili ya ile Ramadhani ambayo niko ndani yake au nitalipa lile deni ambalo la Ramadhani iliyopita? Unatakiwa ulipe deni la Ramadhani iliyopita.
Hapana, hiyo kama iko napata natoa pamoja ama mimi
Aiwa, waweza kutoa zote kwa pamoja, ikawa umemaliza deni lako na wakati ule habari imeisha.
nimefahamu kabisa.
Haya, tunakuja katika maswali ya ndugu yangu hapa. Swali lake la kwanza, yeye ni mkaazi wa Lungalunga mfano, lakini ameamua kusafiri kwenda sehemu fulani katika hii wiki ya mwisho. Kwa mfano, zakatul fitri ikamfikia kule kule aliko. Swali liko hapa, je, atatoa zakatul fitri kuwapa wale maskini ambao wako kule au anatakiwa afanyeje? Si ndio swali lako? Naam. Kwa ufupi na mimi nikuulize swali. Wakati huo ukiwa kule safarini, waswali swala kama mwenyeji wa kule ulikokwenda ama unaswali swalatul musafir? Swalatul musafir ina maana we sio mwenyeji wa kule, kwa hiyo utawajibika uitoe zakatul fitri kulingana na sehemu uliyotoka, sio sehemu ambayo ulipo, kwa sababu kule ni dharura ndio imekupeleka. Swali lako la pili, Shekhe, mfano umemwahidi mtu, we sema vizuri tu nikuelewe, wadaiwa yani kwa ufupi yani. Usiniambie kwamba umemwahidi mtu.
Ni ahadi.
Sawa shekhe, iwe ahadi ni deni, tuelewana vizuri shekhe, kwa sababu ahadi si ni deni. Innal ahda kana wa aufu bil ahdi innal ahda Na Mtume anasema sallallahu alayhi wasallama, la imana liman la amanata la wala dina liman la ahda la. La imana liman la amanata la, Hana imani yule ambaye hana uaminifu. Ambaye hana uaminifu imani hana. Wala dina liman la ahda la, na wala hana dini yule ambaye hatimizi ahadi. Sasa hiyo ni ahadi tumemwekea shekhe. Naam, ya kwamba shekhe, zile pesa zako ambazo wafaa kuzitoa zakatul fitri ukaamua kuzichukua kutimiza ahadi. Sasa mimi nataka kujua, kabla ya yote nataka kujua ahadi hii uliomuahidi ni ahadi gani? Haiwezekani tu shekhe nikwambie shekhe wako inshallah nitakupa 50,000 bure bure tu nikwambie nitakupa 50,000 shekhe. Haiwezekana shekhe? Si lazima kuna kitu.
Hiyo ustadh, hiyo nimeahidi mtu ya kwamba sijamwambia nampatia pesa fulani,
Naam. Oh, yani wewe umemwahidi utamsaidia
ndio
na wala haukumueleza ya kwamba utampa pesa.
ni pesa tu, kwa sababu.
Aha, lakini haukumwahidi ya kwamba ni zakatul fitri nataka nikupe. Sasa hapa yategemea kama yule uliomuahidi yupo katika yale mafungu 8, anaingia kupewa zakatul fitri, anapewa. Umeelewa? Itakuwa umeua ndege wawili kwa jiwe hili, umetoa zakatul fitri na umetimiza ahadi. Shida iko wapi? Maadamu yupo katika kundi la kupewa zakatul fitri hakuna shida. Naam.
Darsa ya last week ulisema time ikipita ya kutoa zakatul fitri,
Naam. Naam. Inakuwa ni sadaqatun minas sadaqat. Naam, ni sadaka miongoni mwa sadaka. Naam.
lakini leo umesema kuna
Sio mimi nilosema Sheikh. Tuelewane Kiswahili. Mimi nilinukuu. Na hapo nimenukuu hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yule ambaye ataitoa zakatul fitr katika wakati wake, fahia zakatu makbula, hiyo itakuwa ni ile zaka iliyokubaliwa. Waman addaha, na yule ambaye ataitekeleza na kuitoa baada sala, baada ya swala, fahiya sadaqatun min sadaqat, hiyo ni sadaka miongoni mwa sadaka. Na swali lako liko hapa sasa. Wewe unatuambia ni deni linalipwa. Je, kama lile deni linalolipwa laingia kulipia deni zakatul fitr au linaingia kulipia deni ambapo ni sadaka miongoni mwa sadaka, ama vipi?
yangu inaingia sasa hapa.
Ehe,
Sasa mimi sikuwa na zaka hiyo time yote ya zaka ya, lakini after nimeswali Eid nikawai.
ya kutoa zakatul fitr. Naam, ehe. Ukapata jamaa akakuungisha hivyo tena.
Sasa hiyo sasa nikaamua sasa kutoa nikaamua kutoa zaka, na hiyo time ndio nimepata.
Ehe, zakatul fitr
Sasa hiyo itakuwa ni zaka ama ni sadaka?
hiyo, kwa sababu zaka bado inaitwa ni sadaka. Tumeelewana vizuri? Zaka bado inaitwa ni sadaka. Kwa hiyo kama itakuwa ni hilo deni kulingana na maulama, sio mimi, kulingana na maulama itakuwa unalipa deni la zakatul fitri. Umenielewa? Kulingana na hii mada ambayo nimeitoa leo, itakuwa unalipa deni la zakatul fitri. Kwa sababu gani? Hapa kuna kitu ambacho hujakielewa ndugu yangu, na kitu chenyewe, hawa wanaolengwa hapa wakubwa ni wale ambao watakuwa na fedha za kuweza kutoa zakatul fitri, kisha alafu mtu kwa kiburi na jeuri yeye asitoe zakatul fitri. Huyo akija akitoa ni sadaqatun minas sadaqat, kwa sababu wakati ule alikuwa na uwezo wa kutoa lakini kakataa kutoa. Mpaka hapo umenielewa? Lakini kuna yule ambaye kwamba alikuwa anataka kutoa lakini hana uwezo wa kutoa, akaja kuwezeshwa baada ya swala ya Eid. Ina maana huyo akilipa lile deni bado inahesabika ni zakati fitri, kwa sababu yeye alikuwa ni maadhur, ana sababu ya kisheria. Yule alikuwa hana sababu ya kisheria. Nimekujibu. Subhanakallahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.